J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, zile taarifa zote za kimichezo tunakuletea hapa kupitia JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza msimu wa masomo mwaka 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka kidato cha 4. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Tetesi za usajili ndio kitu ambacho kinazungumzwa sasa hivi kwenye soka la Tanzania baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa, na tetesi zimekuwa kubwa sana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, tukiona tayari mpaka hivi sasa wameshamtambulisha nyota mpya mmoja tu Chekan kutokea pale visiwa vya Zanzibar. Sasa Simon Msuva ana make headline au anaziteka headline, lakini leo asubuhi mapema sana kupitia vichwa mbalimbali vya magazeti, lakini hususan kupitia gazeti Mwanaspoti, waliweza kusema Simon Msuva amepangua usajili ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Na hii inanirudisha kidogo kidogo kwa historia ambayo nakuletea hivi sasa. Siku za nyuma tunakumbuka kulikuwa na tetesi kubwa sana kuhusu Mkongomani Manu Labotabola kutua katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Sasa mambo yamekuwa tofauti. Kupitia Mwanaspoti hawa website yao wanasema kwamba wakati mashabiki wa Yanga wakisubiri kwa hamu kumuona winga Mkongomani Manu Labotabola kutua katika kikosi cha timu hiyo, mambo yamebadilika ghafla na mabosi wa Singida Fountain Gate wakipindua meza kibabe nyota huyo wa FC Lupopo baada ya kuwekewa dau kubwa mezani lililomvutia, basi ameamua kujiunga na Singida Fountain Gate FC. Yanga ilikuwa na hesabu za kumchukua Labota, ikitangulia kuonyesha nia ya kumsajili kabla ya kupunguza kasi kidogo ya kuwania saini yake. Singida juzi ilicheza na akili kubwa kwa kumpigia hesabu kali kwa kuamua kumpandia ndege Labota kwenda kumaliza dili kimya kimya huko huko jijini Lubumbashi ambapo ni DRC Congo. Labota bado alikuwa na mkataba na Lupopo, ambapo Singida ikatumia nguvu ya kigogo wao mmoja kuimaliza dili hilo na kuwasiliana na rais wa klabu hiyo anaitwa Jacques Kyabula Katwe ambaye pia ni gavana wa jiji hilo. Winga huyo yasemekana kwamba amesaini mkataba wa miaka miwili kuja kuitumikia Singida baada ya kuwa na miaka mitatu ndani ya Lupopo. Inasemekana kwamba Singida ilimsafirisha mmoja ya vigogo wa timu hiyo anaitwa Ramadhan Nswazurimo kumaliza usajili, na wakati wowote wiki hii Bola atatua nchini kuja kuanza maisha yake mapya ya soka. Taarifa kutoka Lupopo zinasemekana kwamba Singida imelazimika kutumia zaidi ya shilingi milioni 250 kukamilisha dili hilo la Labota baada ya Lupopo kuwa na mahesabu wakitaka kumuuza kule nchini South Africa. Hizi ni tetesi za usajili, taarifa ambazo zinakuwa zina trendi sana wakati wa usajili, za kusemekana tayari kwamba Manu Labotabola ametimkia ndani ya kikosi cha Singida Fountain Gate FC. Unadhani ndani ya Dar es Salaam Young Africans bado walikuwa na uhitaji naye baada ya Simon Msuva sasa hivi tukiona anatingisha sana vichwa vya habari kwamba anarejea nyumbani kuja kujiunga na Dar es Salaam Young Africans, na inakuwa faida kubwa sana tukiona Simon Msuva ajetumikia timu yake ambayo anatoka kwenye mashindano ya kimataifa, nikimaanisha ya CAF Champions League ambayo anachezwa hivi sasa. Yanga katika hatua ya makundi na akiwabakiza mechi ngumu, ambapo kibakiza alama kadhaa ili waweze kupata matumaini ya kwenda hatua ya robo fainali. Lakini tukiona pia kundi lake likiwa gumu sana, likiwa linajumuishwa na timu kama Ahli, Shabab Riadhi de Belouizdad maarufu kama CR Belouizdad, bila kusahau Medeama. Unadhani alikuwa na umuhimu mkubwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana pale Kibaha mkoa wa Pwani, iliyotangaza nafasi za masomo ya kujiunga kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo.
Masomo mwaka 2024. Shule bora yenye majengo ya kisasa, madarasa ya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia kwa vitendo, maktaba kwa ajili ya kujisomea yenye vitabu vyote, walimu ambao wana ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kufaulu kwa asilimia 100 katika masomo yake ya sayansi, biashara pamoja na sanaa. Lakini matokeo ya kidato cha 4, shule hii inatoa ufaulu mzuri ambao utamwezesha mwanafunzi kupata nafasi ya kujiunga na kidato cha 5. Lakini mbali na hapo, wanatoa masomo ya ziada ndo nyumbani kwake, kilimo biashara, somo la muziki, lakini pia na lugha ya Kichina wanatoa kwa ajili ya kumwezesha mwanafunzi kuweza kujitengenezea uwezo mzuri wa kujiajiri nje na taaluma yake ya shule. Interview tayari zimeanza kufanyika shuleni kila siku kasoro siku ya Jumapili kwa shilingi 20,000 za Kitanzania, na fomu zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000, nikimaanisha Msimbazi Center ni Ilala, Dar es Salaam. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvost Boys Secondary School. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Chagua shule bora kwa ajili ya taaluma bora. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?